Pita mechi hapa na Zanaco, imeshapita mechi hapa na Vipers, na watu huoni kama wanajali kuhusu sana result. Watu wanataka kuja kuenjoy, na ndio maswali ambayo tunaulizwa viongozi na mashabiki, kuna burudani gani tunakwenda kupata? Mmeona players ambao tumeleta, quality players kweli kweli. Mmemwona leo waziri wa raha akija kwa mara ya kwanza kwenye press conference, mmemsikia ndugu yangu Juma Ayo, sijui yuko wapi hapa leo, amekutana na mchezaji ambaye ana akili nyingi pengine kuliko yeye. Kila swali akileta Skudu anatuliza, analijibu vizuri. Hiyo ndio waziri wa raha. Tumempa majukumu makubwa mchezaji ambaye tunajua ana experience kubwa na anaweza akadeliver 100% kile ambacho mashabiki wanakitegemea kutoka kwake. Lakini pia mmesikia habari za Maxi Mbappe wa Kongo. Hamjapata bahati ya kumuona, lakini niwahakikishie hilo ni balaa zito kweli kweli. Tunaye fullback wa kulia Yao kutoka Ivory Coast, one of the best fullback ambaye yuko sasa barani Afrika. Mnaona ile flanks ya kule ile flanks ya kule tumeiteua maalum kwa ajili ya kukimbiza watu. Akikaa Yao tumesema nyuma anakuwa kama Kyle Walker, akikata mstari wa katikati anakuwa Dani Alves. Sasa yule mstari ule ndio kuna Yao alafu kuna Mbappe. Kwa hiyo kule tunawatumia Kaizer Chiefs kesho kama mfano waone booster ambao tunazifungia upande wa kule wa kulia. Upande huu ambao tumesimama sasa hivi huu, hii ni zone ya matechnician. Hii ni technician zone. Nyuma tukamweka Hois Lomalisa Mutambala, akawepo Nickson Kibabage mmoja katika hao. Alafu mbele hapa akawepo Scooby Doo, Skudu Master, waziri wa raha. Sasa upande huu ndio upande wenye tahadhari sana kwa wapinzani. Na nimetoa angalizo juzi kwa mabeki wote wa timu pinzani wanaocheza upande wa kulia. Kama mkeo anatumia simu yenye uwezo wa kuona Instagram, kifika mechi na Yanga jivunje, umwa, ukwepe aibu, kwa sababu upande huu watalala sana watu huku, wataumia sana, watu sana watagaragazwa huku, patakuwa patoshi huku upande huu wa kushoto. Katikati pale tunaye Nungu Nungu Master Jonas Gerard Mkude, tunaye pale Pacome mchezaji Mkude. Sasa kuna mtu anaitwa Pacome, MVP wa Ivory Coast. Mapenzi yake yeye na mpira tu. Okota maiki. Utasema baadaye sikusikia. Na niweke hapa. Sasa huyu Pacome huyu kitu pekee anachokipenda duniani ni mpira. Tumemleta pale katikati ya uwanja. Yuko pale Stephane Aziz Ki, yuko Mudathir, yuko Shua Boy, yuko Khalid Aucho. Kwa sisi misingi ya wiki ya wananchi ni siku ya kupari, ni siku ya sikukuu, ni siku ya mashabiki wa Young Africans kukutana kuja kuuzindua msimu mpya wa mashindano. Na tumemaliza msimu wa 22 23, tunakwenda kuuzindua msimu wa 23 vizuri. Mechi kubwa dhidi ya Kaizer Chiefs itapigwa hapa. Sasa huo ni upande wa football. Upande wa entertainment, jukwaa ambalo mnaliona sasa hizi likiendelea kuandaliwa hapo ni jukwaa ambalo watapanda wasanii wakubwa kesho. Tumeangalia kwenye kila aina ya muziki, tumepick wale bora. Na sisi tunafahamu wasanii bora wote nchi hii ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tumepick wale bora kwenye kila aina ya muziki. Ukizungumza Singeli, tumepick pale kwa Sholo Mwamba, tumepick kwa Dulla Makabila, Kidocho MC yupo, Saje yupo. Tumepick watu ambao kwenye aina hiyo muziki watu watakaokuja kesho Benjamin Mkapa watapata burudani yake. Ukienda kwenye dance yuko pale Mfalme wa Rumba Christian Bella anatoa burudani. Ukija kwenye Bongo Flava sasa, nyimbo ambazo zina trend sasa hivi, Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz wapo hapa. Ukija nyimbo ya Mario inaitwa Sumu, wewe unafuatilia muziki sana Latifa, Sumu wapo kesho hapa. Tunaye pia mtaalam Chino Wanaman, yuko pia na mtaalam Fid Q, jina lake ni Fid Q, Ngosha Wanaman. He, la kule huku ni Fid Q, kule sasa ni Ngosha Wanaman. Kesho kwa mara ya kwanza watamuona Fid Q. Huwa anavaa socks, lakini socks za rangi rangi itavaa kesho. Ama pia unajua huwezi kucheza kama unavaa socks za shule, socks nyeupe. Unavaa socks za rangi rangi kidogo. Sasa kesho Fid Q atapanda hapa. Watakuja kutoa burudani. Kwa hiyo tumechukua wasanii ambao tunajua watu watakaokuja hapa wataenjoy. Lakini la pili, shughuli inaanza asubuhi saa 4. Kwa hiyo kuna vyakula. Watu wanauliza sasa tushaingia saa 4 tutakula wapi? Tumetanga maeneo, mtapita mtaona ambayo vyakula vitauzwa siku ya kesho. Lakini wako wenzetu na si ambao wao hawawezi kukaa masaa yote hayo hawajapata burudani ya koo. Tunaelewa bwana, utaratibu wa kawaida kabisa na utaratibu uzingatiwe. Watu hawawezi kukaa masaa 12 hapa hawajapata burudani ya koo. Kwa hiyo niwaambie waandamizi ambao hamwezi kuishi siku moja bila kupiga vitu kesho hivyo kumwaga. Kesho ni mtoko. Yaani ukija hapa kesho unapata kila kitu. Unapata mziki, unapata burudani ya koo, unapata football ya viwango, unapata chakula kizuri.
Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wanachama Young Africans na Watanzania ambao wanataka entertainment, kesho mapema tukutane Benjamin Mkapa. Kama haujanunua tiketi yako mpaka sasa hivi, hautukosei sisi, unaikosea nafsi yako kwa sababu unainyima fursa ya kuja kupata tukio kubwa, kuenjoy mpira mzuri, kuenjoy tukio zuri siku ya kesho inshallah.
Vipi kwa upande wa tiketi?
Tiketi mpaka sasa hivi zinakwenda vizuri. Watanzania wamehamasika sana, mashabiki wa Young Africans kununua tiketi, na tuliboresha wenzetu wa Ncard, tiketi zipatikane kwa mfumo wa simu, wananunua sana tiketi, na ninaamini wote waliona mechi ya mwisho ya Young Africans tuliocheza na Usma hapa, hali ilivyokuwa siku ya mwisho kupata tiketi. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, tumieni hii siku ya leo vizuri. Ukitoka kwenye shughuli zako, pitia kwenye vituo vilivyotangaza. Kama vituo viko mbali, chukua simu yako, nunua tiketi ili kesho ukija Benjamin Mkapa, wewe unakuja kwa ajili tu ya kuenjoy. Unafika unaingia. Na sababu kesho ni Jumamosi, kwa maana yake una enjoy to the fullest. Alafu Jumapili unalala. Kwa Jumapili hauendi kazini, unakuwa umepata burudani aina yake, lakini Jumapili kesho yake unapumzika.
Hali tumezoea miaka ya nyuma mnakuwa na surprise siku ya wananchi. Kwa siku ya kesho tutegemea kutakuwa na surprise.
Surprise kama kawaida. Kitu ambacho mnakichokonoa ukijua sasa hivi ni surprise gani. Lakini surprise ipo. Yaani hilo sio jambo la kuuliza. Mlitegemea surprise, na Yanga huwa hatuna shughuli ndogo. Sisi tunafanya vitu kwa standard kuongeza ubora wetu. Kwa hiyo surprise pia kesho ipo inshallah.
Ali, Jonas Mkude ni tamasha la kwake la kwanza la kwake siku ya wananchi. Itakuwa ni namna gani au wanazungumzaje kambini kuelekea siku ya kesho?
Kwanza Mkude ndio kiumbe pekee Tanzania kwenye hizi wiki mbili amefurahi kuliko watu wote. Hizi wiki mbili, hiyo ni takwimu rasmi kabisa. Meno ya Mkude yameonekana zaidi kwenye wiki mbili, yuko miaka 13 aliocheza mpira. Hizi wiki mbili muda wote Mkude anafurahi. Kwa nini anafurahi? Namba moja, kwanza anakula kwa wakati. Ikifika muda wa kula tu Mkude chakula kimefika na anakula chakula kizuri pale Avic Town. Namba mbili, Mkude amepata watu wazuri wa kucheza nao. Alikuwa ananiambia sasa hivi hapati shida mali ikitumwa kwa sababu anaye Dickson Job nyuma. Yeye anaagiza tu Jobu, basi mali inatumwa inavyotakiwa itumwe. Kwa hiyo anaireceive, ngoma inaendelea. Alipotoka ilikuwa shughuli kivumbi na jasho. Unaomba pasi, pasi inakuja kama nyoka. Ta ta ta, ili uelewe unaitulizaje. Lakini huku mambo ni mazuri. Tap, imetulia anaweka. Mwamnyeto inakuja anaweka. Vitu vinampa raha Mkude. Na ameniambia kesho wanachama, mashabiki wa Young Africans, kesho watamuona Mkude mpya na atapita mbele yao akiomba baraka zao kwa ajili ya kwenda kuwatumikia kwenye msimu uliopita, msimu ujao. Kwa hiyo niwaambie wanachama Young Africans, Jonas Gerard Mkude yupo na kesho shughuli yake itaonekana hapa Benjamin Mkapa.
Kamwe juzi tumemwona BM Bernard Morrison alikwambia nini? Maanake tumeona amezungumza na Jonas Mkude, lakini amezungumza na Skudu. Wewe alikwambia nini wakati anakuja pale? Na tuliona amevaa jezi namba 6.
Yes, unajua hii tamaduni tuko nayo Young Africans. Hatusemi kwa wachezaji wote, lakini kwa asilimia kubwa players ambao wanacheza Young Africans hapa huwa nyumbani kwao. Hata kama ikifika hatua muda wake wa kucheza umepita, lakini bado Yanga huwa nyumbani kwake. Inatokana na factor nyingi, fans love ambao wanaipata kutoka kwa mashabiki, mazingira wanapata kwa viongozi, camp kule hali inavyokuwa. Kwa hiyo licha ya kumalizana na Young Africans, Bernard Morrison alihitaji kwenda. Unajua alipewa thank you yake msimu ukiwa umefanyaje? Malizi. Kwa alihitaji kwenda kwenye camp kusalimia wenzake na kuagana nao vizuri. Lakini aliposikia kwamba pia klabu ya Young Africans imemsajili mwalimu wa walimu kwenye Shibobo. Unajua Bernard Morrison yeye mmemwona Tanzania hapa. Kapanda mpira mara moja ta ta tap kashuka. Sasa huyu Skudu ndio mwalimu wa Morrison. Skudu anaweza kuchukua mpira hapa katikati ya uwanja akapanda nao mpaka pale akapiga cross. Kwa Morrison akasema hapana, acha niende nikamtembelee mwalimu wangu. Kamtembelea Skudu, wamesalimiana vizuri na Skudu akamkabidhi jezi Bernard Morrison na Morrison ameenjoy. Tunamtakia kila laheri kwenye maisha yake mapya ya kimpira ambayo anakwenda, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba Young Africans ni nyumbani na mara zote anakaribishwa akiwa anahitaji.
Semaji, kwenye wiki ya mwananchi kunakuwa kunajumuisha nyota wa zamani lakini pia nyota wapya ambao walikuwepo Young Africans. Kwenye tamasha la wiki ya mwananchi hapo kesho, Fiston Kalala Mayele ni nyota ambao pia wapo ndani ya kikosi cha Yanga.
Sisi kesho tunakuja na full squad yetu ya msimu uliopita ambao hatujawatangaza kama tumewaacha. Si unanielewa?
Na
Taarifa hizi za wachezaji sijui fulani hivi, nyewe mnaziandika nyinyi mtandao wa kijamii. Tuliwaambia wanachama wetu taarifa rasmi za wachezaji wetu wanaondoka, walioongezewa mikataba tunazitoa sisi official. Kama hujaona hiyo taarifa popote, hiyo taarifa itakuwa ya mchongo tu. Taarifa rasmi tutatoa sisi. Kama kuna player tutamuuza, Tutaongea sisi. Kama kuna player tunamwacha, tutazungumza sisi. Kwa hiyo kesho squad yetu yote ya Young Africans iliyocheza last season na ambao wamebakia watakuwepo hapa, na wale wapya ambao tumewaongeza watakuwepo hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya burudani wanachama. Maswali yameisha. Niwatakie kila la heri ndugu zangu.